Pongeze waandishi wa habari, kiukweli mnafanya kazi nzito sana, mnafanya kazi nzito, lakini nafikiri sasa ndo mnajua ule wajibu kwa uliambiwa kuwa uyaone, sio magorofa, kuwa uyaone haya majukumu mnayofanya. I'm so proud of you. Na mimi mchana huu nimewaita hapa nikiwa na mwanamuziki wa kike ambaye naweza nikasema msanii wa kizazi cha miaka ya 2000 ambaye amekwenda na jenzi yake Yammy. Niko naye hapa kwa sababu ya lengo moja tu, tunaelekea Dodoma. Kwa wale ambao watapata bahati, watu maarufu, nimemwona Karen Simba amepata bahati, lakini Official naye amepata bahati na baadhi wengine watu maarufu. Tunaelekea Dodoma kwenda kuzindua uwekezaji uliofanywa na Mtanzania mzalendo Chidiaka Real Estate. Chidiaka Real Estate ni mwekezaji Mtanzania mzalendo, amewekeza Dodoma. Katika kuwekeza kwake, sisi tunakwenda kuzindua uwekezaji wake aliofanya. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati akiwa makamu wa rais, wakati wa hayati John Pombe Magufuli, walidhamiria kuwa mji wa Dodoma ndio uwe mji mkuu wa kiserikali kiutendaji, mji mkuu wa kiserikali wa kiutendaji. Kwa hiyo ofisi zote zikahamia Dodoma. Sasa kukawa na changamoto kubwa sana ya watu kufikia malazi, sehemu za kula, sehemu za kupumzika, VVIP treatment, kukawa kuna shida kubwa sana. Ndio maana wawekezaji wa ndani, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye wakati wake huu akaamua kuweka mazingira mazuri ya wawekezaji wa ndani kuanza kuwekeza. Moja kati ya vijana waliowekeza, moja kati ya wawekezaji waliowekeza ni Chidiaka Real Estate, amekwenda kuwekeza Dodoma. Angeweza kuchukua pesa zake kuwekeza Dubai, lakini amewekeza Dodoma. Na tarehe 23, namaanisha kesho kutwa, tunaenda kufanya uzinduzi mkubwa wa uwekezaji wa apartment, ambapo hii sasa inakwenda kuleta heshima Dodoma. Toka tumepata uhuru mwaka 1961 Dodoma haijawahi kuwa na apartment za kiclassic za VVIP. Yaani unaweza ukatoka wewe naibu waziri, waziri, waziri mkuu ukasema natafuta sehemu ya kufikia mimi na familia yangu nikiwa Dodoma. Sehemu ndio imepatikana. Kwa hiyo tunakwenda kuzindua apartment ambazo kampuni ya Chidiaka Real Estate wamesimamia, na tutakwenda kufanya uzinduzi mkubwa ambapo kila Mtanzania atapata ofa ya wiki ya kwanza kulala kwa nusu bei. Wiki ya kwanza kulala kwa nusu bei. Kwa hiyo safari yetu itaanzia Dar es Salaam na tumepartner na SGR. Leo asubuhi nilikuwa na mazungumzo na DG Mheshimiwa Kadogosa, yuko nje ya nchi, nikamwambia bwana, nakwenda Dodoma, tunakwenda timu nzima Dodoma, lakini tunakwenda Dodoma kwa nia moja, kwenda kusupport uwekezaji uliofanywa na Watanzania. Akaniambia Mwijaku, tumieni usafiri wa SGR. Nikamwambia nashukuru sana, tutakuwa na timu ya watu 15, tutasafiri hapa na SGR kutokea hapa kuelekea moja kwa moja Dodoma. Tutafika Dodoma kesho, tunasafiri, tutafika Dodoma jioni, tutakuwa na dina ya kivivi ya pili tukiongozwa na Yammy, alafu kesho tutakuwa na bonge moja la show. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania na wafanyabiashara, hiyo ndio ruti yetu ya kwenda Dodoma. Leo kwa nini nipo na Yammy? Wakati tuko chini pale Yammy, nilikuwa nakuambia wiki iliyopita nilikuwa Dodoma. Waliorozesha wasanii 15, tukaja tukapata wasanii 10, tukaja tukapata wasanii watano, kwa sababu hii shughuli inahudhuriwa na mawaziri, manaibu waziri, madisi na wakuu wa mikoa wa karibu yote. Kuna wakuu wa mkoa wa Singida, wa Mbeya, Iringa, wote watakuja pale. Wakasema tunataka msanii ambaye ataimba, mimi nikikaa kwenye kiti changu nitashawishika kutikisa mwili. Katika wasanii wote akapita Yammy. Nikupe hongera. Hey, sasa nikajiuliza Yammy kwa nini? Mimi mwenyewe nilijiuliza kama nini, kwa nini Yammy? Wakasema tunazingatia vitu viwili, uimbaji wako na namna unavyotulia kwenye stage. Huna mbwembwe, huna haraka, na VVIP, show za ki-VVIP ndo zinataka vile. Tukitaka watu wa fujo tutaenda kwa watu wa singeli turuke, lakini ukitaka show ya kiclassic, nilimwona dada mmoja Mwambino anasema oh, Yammy changamka stage. No, inategemea unawaimbia watu gani. Kila stage ina watu wake. Mshanielewa? Wewe uweze kwenda kuwaimbia mawaziri na manaibu waziri ukaanza mikono juu, haya, unaimba ile nyimbo zako ile nimekudukua taratibu, mtu anarendemka pale. Ndio maana hata Dodoma wakasema no, tuna prefer ukimleta Yammy utatukosha. Na wakazi wa Dodoma, wakazi yoyote atakayepata mwaliko wa kuja kuhudhuria uzinduzi huu, Na kuhakikishia hutojutia kuja kuona performance ya Yammy. Na Yammy mwenyewe niko huko hapa na kusifia ukiwa hai, sio nisubiri umekufa. Na kusifia ukiwa hai, nisubiri umekufa. Unajua kuimba, unajua kwenda na kizazi cha sasa hivi. Ukiona mtu anakunyoshea kidole, ujue yeye ni mzee. Ni sisi hapa wazee. Gen Z ndio wanataka mambo yako. Sasa hivi watu wakimwona Yammy wanakwambia Yammy hatujakuzoea hivyo, tunapenda kitovu. Na mimi leo nimekagua kitovu chake. Ana kitovu kizuri. Kwa hiyo kuna ule nakshi nakshi ambazo kizazi cha sasa hivi wanapenda. Nikuhakikishie vitu ambavyo unatakiwa usimamie kwenye kazi yako. Kuimba unajua, una management nzuri. Leo nimpongeze Nandy. Kwa mara ya kwanza toka nimepata uhuru nimpongeze Nandy. African Princess. Chini ya Nandy akiwa na mumewe Billnass. Wanakusimamia vizuri, wamewekeza lao na hela yao inarudi. Mimi hapa kwenda Dodoma, msije mkachukua nimemchukua kwa kao, sijui ushikaji, milioni 50 imeingia hapo. Usafiri, malazi, kula na hela yake ya show. Usafiri, malazi. Kwa hiyo nimemtreat kwa ukubwa wake. Ningeweza hadi kusema nimchukue nimpe milioni 10 alafu aende. Anaendaje Dodoma? Awashe gari kwa sababu lebo yake ina magari mengi, au achukue Land Rover lile la juzi la Nandy aende nalo? Hapana. Nikamwambia nataka experience kwa sababu huyu ni mzalendo. Yammy ni mzalendo na anasupport jitihada za Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Akasema Mwijaku hapana, twende VVIP tuchukue behewa moja. Twende kiVVIP behewa moja, tuwe na vyakula vyetu, tuwe na enjoyment yetu, nifanye utalii wa ndani. Nikamwambia mimi ni nani nikatae? Akasema tukifika Dodoma tusikimbilie Dodoma mjini, tutoke nje ya Dodoma, tuangalie utalii wa ndani wa Dodoma ukoje. Nikamwambia why not? Baada ya hapo Mwijaku, tusitoke mbali, twende tukaangalie, tukafanye CSR. Umeona hiyo milioni 50 ninavyoichambua? Atakwenda kutoa misaada kwenye vituo vya watu yatima Dodoma. Kaamua mwenyewe, mimi ni nani nisitekeleze? Kwa hiyo niipongeze African Princess chini ya Nandy, lakini pia nimpongeze Billnass. Watu mwanzo walikuwa wanamwambia Billnass hujajipata, unalelewa, unaokota. Sasa hivi Billnass kajipata. Na moja msichokijua, Billnass sio mchoyo. Juzi kanipa dili, nimefunga milioni 10. Hana roho hivi, kapata line kaambia Mwijaku njoo uokote. Billnass utapata hela zaidi ndugu yangu. Mungu akufungulie. Yammy, karibu uzungumze na Watanzania, karibu uzungumze na vijana wa Tanzania wa Dar es Salaam na Dodoma, uwaambie nini unakwenda kufanya. Sogea kidogo hapa. Sogea kidogo hapa ya kusikia vizuri. Sogea katikati huko. Na utaimba kidogo ile mapenzi ya nani nani.
Jamani, habari zenu ndugu zangu wa Tanzania, wakubwa shikamoni.
Salama. Salama kabisa. Nyi kuna wakubwa hapo, mbona mpenda kuitikia ukubwa? Ni wote watoto wa 2000 hapa. Labda ndugu yangu wali na mimi ndio watu wazito hapa.
Kiukweli kwanza kabisa nina furaha kupata nafasi hii na naomba nikushukuru pia Mwijaku kwa kuniamini, kwa kunipa moyo, kwa kunipa ushauri.
Kabisa.
Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Amin, amin mama yangu, amin.
Nimepata furaha kubwa sana kupata nafasi hii ya kuperform Dodoma, mji mkuu wa Tanzania, mji wenye uwekezaji mkubwa. Na hii ndo mara yangu ya kwanza kwenda Dodoma nadhani.
Kabisa.
Yes.
Na utaenda sana, ukienda leo utaenda sana. Nakujua unavyoenda.
So napenda tu kuwaahidi mashabiki zangu wote waliokuwepo nje na ndani ya Dodoma waweze kukaribia. Hakika tutafanya jambo kubwa sana, sitawaangusha. Mandhari nipo hapa na Mwijaku, hakuna kitakachoharibika.
Na nitakulinda. Mwambie mpenzi wako nitakulinda. Chumba chako nitakukagua mara 7. Kila ukilala nakuja kukagua umelala peke yako.
Naam, kwa ndo hivyo jamani, nimepata nafasi hii na ninayo furaha kubwa sana, naenda kuperform Dodoma, na kama kuna wawekezaji wengine naomba tu niwaambie kwamba wasisite kunitafuta nikawashereheshe kwenye shughuli zao, biashara zao na kila kitu.
Kabisa. Kabisa. Jamani, mtoto wa kike simemsikia kaongea vizuri kanyoka. Sije mkamchosha hapa. Mwisho kabisa niwaambie media ambao tutakwenda Dodoma, naomba muwe wa kweli. Tunakwenda kuangalia performance ya kwanza mji mkuu wa Tanzania toka Rais John Pombe Magufuli, Mungu aendelee kuilaza roho ya marehemu huyu mahala pema peponi, aliposimika mzizi wa ofisi za kiserikali zote kuhamia Dodoma, haijawahi kutokea burudani kama inayokwenda kufanya sasa hivi na Yammy.
Naam.
Haijawahi. Zimefanya burudani nyingi, lakini walikuwa wanafanya pangu pakavu. Kwa mara ya kwanza ameniambia ataimba hit song zake zote na nyingine ambazo hajazirelease zitaimbwa pale.
Naam.
Lakini kanithibitishia moja, kwa wakazi wa Dodoma watakaopata mialiko, mtapata muda wa kupiga picha na Yammy, Lakini mbali ya kupata kupiga picha na Yammy, mtarendemka pale kwenye stage, nyimbo zote kali. Kwa hiyo waandishi, naomba mposti vitu vinavyofanyika pale, mwache sisi na sitaki sijui mseme muedit mkati sijui mchukue cha huku mwekee huku. Njooni muone watu wanavyoimba na wanavyoenjoy, na mwahoji wale audience watakaoajiriwa pale, watakaoalikwa pale kuja katika uzinduzi wa hizi apartment, mwambie huyu ndio Chidiaka Real Estate yuko Dodoma. Chidiaka Real Estate, tajiri mdogo, hana umri mkubwa, katulia, amenyoka. Na niwaambie kitu kimoja, kama mlikuwa hamjui kuhusu Chidiaka. Chidiaka ni mfanyabiashara na hapa Dar es Salaam amewekeza. Mnakumbuka kuna kipindi cha COVID, Mwambino alitangaza amenunua gorofa, akasema hili gorofa baadaye nitakuja kama kuna watu watakaa karantini waje kukaa. Mnakumbuka? Mnakumbuka ile story ya gorofa? Alishindwa kununua. Mnakumbuka? Chidiaka amelinunua. Tukitoka Dodoma tunahamia Dar es Salaam.
Anasema bado anamiliki.
Sio la kwake. Sio la kwake, ache uongo. Sio la kwake. Aliambiwa toa bilioni 3 akawa hana. Na mwenyewe kairisha, ndio akaja kuchukua Chidiaka, ndio akaja anafanyia process za mwisho kulinunua. Sasa hivi nataka nimwambie kuna matajiri hawana mdomo. Kuna matajiri hawana mdomo. Chidiaka ameniambia tukimaliza uzinduzi wa Dodoma tukija Dar es Salaam. Baada ya Dar es Salaam Mwijaku anatimiza ndoto ya Watanzania. Tutakuwa na Mtanzania wa pili ambaye anamiliki ndege. Ukimtoa Salim Try Again, Chidiaka Real Estate atatengeneza ndege private jet kwa sababu ya watu wanaotaka kwenda Dodoma da, Dodoma da. Kwa hiyo huyu atakwenda kutimiza ndoto ya Mwambino. Sasa nimwambie kitu gani? Huu ni ujumbe kwa vijana wote. Lazima ukae karibu na watu wenye hela. Lazima ukae karibu na watu waliowekeza. Mtu kama Chidiaka lazima uwe na urafiki naye. Ameshajipata, ameshavuka. Maisha sio dhambi mwenzio akikutangulia. Kwa hiyo ni msii sasa Mwambino afuatilie huu uzinduzi, afuatilie namna ya uwekezaji. Vijana, tunaposema vijana wanawekeza, wanawekeza kinamna gani? Kwa sababu Chidiaka amekuja kutoa funzo kwa wasanii, kwa watu maarufu. Wanapiga kelele sana kuhusu uwekezaji, alafu matendo zero. Juzi tumeona kaposti boma lake lile. Mwambino ameposti boma. Hivi nikimwambia Chidiaka mimi aposti apartment anazomiliki, si mji utakaa kimya. Alafu hana kelele. Haposti Instagram, haposti wapi? Katulia tu. Ni kijana mdogo kabisa. Kwa hiyo nimwambie tu wasanii, huu ni wakati wenu sasa wa nyinyi kuanza kujiweka karibu na wafanya biashara wakubwa kama Chidiaka Real Estate. Kwa hiyo mbali na Chidiaka Real Estate ambayo ni kampuni pendwa kwa sasa hivi, lakini tunakwenda sasa kuzindua sasa. Sasa hivi ndio tunakwenda kuzindua sasa LC Luxury Apartment. Nilikuwa nasoma message yake, ananiambia kuna maokoto ananipa Chidiaka. Tunakwenda hizi LC Luxury Real Apartment ambao ziko chini ya Chidiaka. Anachokifanya anatufundisha kwa matendo. Kazaliwa, huyu ni Mgogo, mkumbuke ni Mgogo na anandonya. Hakuzaliwa Dar es Salaam kama ndugu yenu Watandika, anajisifu nimezaliwa Tandika. Kazaliwa Dodoma, lakini kaja kuwekeza Dar es Salaam na ananunua ndege private jet ambayo itakuwa inachukua watu ambao VVIP wanakwenda Dodoma, wanafika kwenye apartment yake wanarudi. Na ndio maana akasema katika uzinduzi nataka msanii ambaye ataimba, msanii atacheza. Alafu naomba kuna nyimbo ya Kihindi anapenda sana. Kuna nyimbo moja ya Kihindi uliimba kwenye sherehe moja ya Kihindi, naomba uirudie ile nyimbo. Ugonjwa wake tajiri. Sasa chonde chonde. Na namuonya tajiri na kuonya na wewe. Tajiri Chidiaka, huyu ni binti ana future. Maana yake usije ukapanda stejini pale zikaanza kuja DM, hapana. Sitaki. Najua una familia yako umeoa, usiwe kama Mwambino. Najua una tabia za Kimwambino hauna. Maana Mwambino ukifanya naye video kesho upo geto kwake. Mpaka mtoto wake kakimbia. Mabibi na mabwana, tukutane Dodoma kesho, ambao tutaondoka pamoja, tutaondoka na SGR ya mapema ya saa 2. SGR saa 2 tunaingia ndani ya chombo, tunakula maisha. Tukifika Dodoma tutaenda kwenye sehemu zetu, tutaenda kwenye watoto tugawa, madam hapa atagawa chochote kwa watoto ambao wanaishi mazingira magumu. Tutaenjoy show yetu siku ya Jumamosi. Ndugu waandishi wa habari, niulizeni kuhusu Chidiaka Real Estate LC Luxury.